Hello guys, hello everyone, so far so good, I'm good guys, and I hope everybody is good wherever you are. Thank you so much for the returning subscribers. Thank you so much, feel so much welcome, napendwa tena zaidi. And if you haven't subscribed to my YouTube channel, kindly consider subscribing. Sijui unangoja nini, fanya tu hiyo kitu. Fanya hiyo kitu tukisonga guys. And guys, nani alidhani? Let me first start by congratulating Eric and Raf for the good work that you have done. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwatia nguvu, sababu mumeng'ang'ana na Mama Shifuna mpaka muka make sure mumeweza kumsaidia. Another congratulation goes to Pastor Joshua. Pastor Joshua, you are a chosen man of God na umesaidia hiyo, yani umeokoa hiyo moyo na najua hata Mungu amefurahia. But guys, nani angeweza kufikiria ama nani angeweza kuona that one day Mama Shifuna ataweza kuokoa watoto? Nani angeweza kufikiria that one day huyu mama atakuja kuokoa watoto? Guys, tunaona hawa watoto ambao wanaendewa na akina Eric wenye wameenda kuokolewa walikuwa watoto watano ama ni wa saba. Wanaona Mama Shifuna wanakimbia, yani wanakimbia mbio. Wakiulizwa wanasema Mama Shifuna ni mama mmoja mbaya sana, ni yeye aliwateka nyara, ni yeye aliwatoa kwa mama yao, so wanamjua kama mama mbaya. Yaani huyu alikuwa amechukiwa na watoto, watoto walikuwa wanamuona wanapotea. Malindi watoto wanamjua, Kitui watoto wanamjua, sababu ya venye alikuwa na anawaimba kutoka kwa wazazi wao. Unaona hadi watoto wanaelewa guys. Lakini ni nani angefikiria? Nani angefikiria huyu mama anaweza okoa watoto? Hakuna mtu mwenye angeweza kufikiria. And guys, huyu mama kitambo alikuwa anasema huyu mtoto wake mwenye anaitwa Shifuna anaishi Uganda. Sasa hii tena kumbe walikuwa wanafanya hiyo kazi. Unasikia alipeana huyu mtoto akiwa na miaka 2 after kumaliza kunyonya. Ndiye alipeana huyu mtoto kwa madevu, ndiye alipeana huyu mtoto kwa hawa magaidi hawa wachawi hawa. Hata yeye hajawahi muona. Yaani unachukua tu mtoto kama vile nani alisema kwa Biblia guys, najaribu kukumbuka lakini haikuji, but when I'll tell you. Kama vile Ana alisema ati Mungu ukinibariki na mtoto, huyu mtoto nitampeana kwa kanisa yako, ataishi kwa nyumba yako. So the same case applied to Mama Shifuna. Ati Mungu huyu mtoto, sikia Mungu wababu au huyu mtoto nawapea aishi na nyinyi mfanye na yeye venye mnataka. Kumbe hata Shifuna wake amekuwa akifanya hiyo kazi. Kumbe tu mtu mwenye hakuwa akifanya hiyo kazi kwa hii familia ni Eric. And guess that why tunaambiangwa in every family hamwezi nyote kuwa wambaya, kutabaki mmoja wa kuokoa hii kundi mbaya. Sasa Eric ndiye alibaki ndio aweze kuwaokoa. Na unaona venye ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, mamake anajaribu kumfanya mwenda wazimu, mamake anatumana auawe, mamake anatumana apate accident, lakini Mungu alikuwa amewalinda. Mungu alikuwa amewazingira sana mpaka at long last wamekuja kuokoa huyu mama. But tunaomba Mama Shifuna asiwahi rudi kwa hiyo kazi tena. Mungu amemsamehea, sisi ni akina nani tusimsamehe? Sisi ni akina nani tusimsamehe? Kama hawa watoto wamesema yes, alitutoa kwa mama yetu, lakini tumemsamehea. Guys, yani unazaa tu mtoto wako unampeana kwa mashetani, wakati wengine na wao wanalia watoto wao wakiimbiwa na mashetani, wewe ni kupeana, unapeana wako. Oh God, in this world, kwa hii dunia kweli watu hawawezi toshana na hatutawahi toshana. Unazaa tu mtoto with all that pain, unasahau hiyo uchungu, unampeana. The same case the Bible says that mama anaweza nyonyesha mtoto wake na amsahau. Mama anaweza zaa mtoto na amsahau, lakini Mungu hatawahi sahau huyo mtoto. Mungu hatawahi kusahau. That is what is going on now. That Mama Shifuna alizaa mtoto akanyonyesha mtoto, lakini akasahau yule mtoto akampeana kwa wachawi.
Lakini na yeye Mungu akakuwa amemficha kule kwa wachawi na atamuokoa. Tunajua ataokolewa sababu kuna Mungu ambaye anatupeanga second chance always. Our God is full of chances. Our God is full of second chances. Our God is full of forgiveness. Mm. Mungu anatusameheanga kila siku, hata kama tutatenda dhambi gani. Mungu alisema we, hata kama uko na dhambi ambayo ni red kama sijui inaitangwa nini, anagĩkorwo wĩna mehia matune ta mĩri ya gakarakũ. That is what the Bible says. Come to me and I will forgive you. Mm. Ati hata kama uko na dhambi inatoshana aje, hata kama umetenda nini, hata kama umeua mtu, when you come to me I will forgive you. And from there, from the time God forgives you, hapo ndipo sasa life yako inaanzanga. From there sasa ukiweza kutenda dhambi hautasamehewa, Mungu atakuachilia kiboko. So mahali Mama Shifuna hako kutoka saa hii, kama atatenda dhambi ya kurudi kule kuua watoto, Mungu na yeye ataweza kumwachilia, sababu already ameweza kuokoka, Mungu ameweza kumsamehea na ameweza kutofautisha lile lenye alikuwa anafanya ni mbaya. So akirudi kule tena ni venye atakuwa amemdhihaki Mungu, naye Mungu ni nani? Mm. Mungu wetu is full of chances, full of forgiveness. Mm. Hatuachangi sisi ndio tunaachanga Mungu. Yes guys, I think umeona saa hii ni Mama Shifuna anaokoa watoto, anaenda kuokoa Shifuna wake, na amesema hata wale watoto ambao wako Tanzania atatumana waweze kuokolewa na waweze kurudishwa Kenya. What a wow. What a great God. Hao watoto they are chosen, hao watoto Mungu amewaficha sana. Those are the chosen kings. Those are the chosen kings. Thank you, God. Let us tell God thank you. In every time, in everything we learn to tell God thank you. Guys, to the previous video we said we stop complaining to God too much. Let us just be taking a moment tunamwambia asante Mungu. Thank you, God. And guys, let me end this video there and God bless you. Let us meet to the next video. Bye. I love you guys.